Matumizi ya bustani zenye vidato yameanza kushika kasi katika miji mingi humu nchini. Wakulima wa kisasa wanatumia bustani hizo kutokana na ukosefu wa ardhi ya kutosha kwa kilimo. Kwenye makala ya Kilimo Biashara ambayo yaliwajia mara ya kwanza hapo jana, tunaangazia ukulima huo.
Kilichoanza kama shughuli ya kupitisha muda kwa Denis Mureithi na Daniel Gitau sasa kimekuwa mradi mkubwa wa kilimo mjini. Wawili hawa wanajihusisha na ukuzaji wa mboga na matunda katika bustani hizi walizounda katika shamba lao lililoko katika kitongoji cha Kimunyi, kaunti ya Kiambu.
Unapata zile ploti zenye sasa hizi watu wako nazo, unapata ni kaploti ka 50 by 100 ama 40 by 80. Hapo ndio unataka kujenga, na pia sana sana unapata siku hizi ni vizuri ukuze chakula yako. Ndio tunauliza, tuko na hiyo slogan ya tunauliza why buy what you can grow.
Wengi wangetaka kulima lakini shamba ni kidogo, na pia upande wa nutrition, that's another issue. Nutrition sana sana vegetables watu wanaenda kununua kwa soko ama labda kwa supermarket. Ukinunua hizo vegetables hujui hata zimetoka wapi.
Bustani hizi mfano wa pia zenye vidato zimeundwa kwa plastiki za ukubwa tofauti kama magurudumu. Bustani hii hujazwa udongo uliochanganywa na mbolea ya aina yoyote yenye virutubisho kwa minajili ya kukuza mimea. Ni mtindo unaowezesha wakulima kukuza aina mbalimbali za mboga na matunda.
Unaweza panda vegetables zote. Kuna sukuma, kuna spinach, kuna managu, kuna terere na pia matunda kama strawberries yenye tumepanda hapa. Na pia tuko na garden nyingine kubwa yenye iko na spaces za kupandia za inchi 6.
Mbali na kuongeza ardhi ya kilimo, mbinu hii imewapa wakulima manufaa kadhaa.
After we maximize space from space yenye unaweza panda mimea 16 inaweza kupandwa mimea 120. Pia hii shamba yetu after umeona mimea zote zimekuwa kubwa, zinatengeneza shade yenye inapunguza rate ya evaporation. So watering ni very minimal, na pia manure inatumia kidogo, juu inatumia bucket 3 peke yake za manure.
Wawili hawa sasa wanapania kupanua mradi huu na kuhamasisha wakulima zaidi kuhusu kilimo mjini. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.